Naam, nataka kuzungumza na wale watu ambao wanatoa ofa za simu za kulipa mdogo mdogo. Simu za kulipa mdogo mdogo, number one, zinalipwa almost double price. Inalipwa bei mara mbili. Alafu kuna kale ka plug in huwa mnaweka kwa hiyo simu. Hiyo plug in ambapo kwamba mnaweka kwa simu za kulipa mdogo mdogo ziko na nguvu nyingi kuliko smartphone. Unapoweka ile plugin ya kumonitor hiyo simu ambapo kwamba yule jamaa akishindwa kulipa unakata service, hiyo plugin ni nzito sana. Simu ina struggle kurun hiyo plugin na iwe ina run kama simu. Na simu za Android huwa ziko na nguvu kidogo sana na huwa zinatumika hiyo nguvu ikirudi chini, si kama BlackBerry na iPhone. BlackBerry na iPhone ukinunua saizi, miaka 10 zijazo hiyo simu bado ina run the same. Lakini kwa Android phone, ukinunua Android phone saizi, baada ya mwaka mmoja hiyo simu itakuwa imepunguza nguvu. Inaenda ikipunguza nguvu. Hata uilinde kiasi gani, hiyo simu bora unaitumia nguvu ya simu zote za Android huwa inarudi chini kadri unapoitumia. Na ile plugin mnaweka ndani ni mzito, inafika wakati hiyo simu haina nguvu ya kurun hiyo plugin na iwe ina run services za kawaida za mwenye simu. Sasa je, tutasaidiana vipi? Kama mtu amelipa simu, kama umepatia mtu simu alipie mdogo mdogo, baada ya mwaka mmoja mtu ashamaliza kulipia ile simu, kuweni na mpango ya kwamba mnaenda kung'oa hiyo plugin. Kama utang'oa hiyo plugin, simu ya lipa mdogo mdogo, baada ya kuwa mtu ashamalizia kulipa na ung'oe hiyo plugin, hiyo simu inaweza tumika hata miaka 7. Lakini kama plugin iko, hiyo simu haiwezi enda miaka 3. Itaenda miaka 2, mwaka wa tatu hiyo simu itakuwa ina hang vibaya sana. Lakini watu wengi hawajui, wanafikiria ni kawaida. Chukua simu kama hiyo yako ya lipa mdogo mdogo ambapo kwamba ushatumia miaka 2. Nenda ukompare na simu kama hiyo ya mtu mwenye alinunua simu cash, uone utofauti. Hiyo simu itaanza kuhang, itaanza kukua slow, itaanza kuenda polepole kwa sababu ile plugin ni nzito, ile kitu ni nzito sana kwa hiyo simu. Ile kitu ni nzito kwa hiyo simu kurun. Alafu hiyo simu wakati inazidi kuisha nguvu, hiyo kitu inakuwa nzito sana. Sasa kama ushamalizia kulipa simu, kwa nini hiyo kitu isiondolewe basi hiyo simu ibaki ikiwa haina hiyo kitu ili iendelee? Kweni na mpango ambapo kwamba mtu akimaliza kulipia simu anakuja mnang'oa hiyo kitu, simu ibaki ikiwa haina hiyo kitu, kwa sababu sasa hakuna kitu mna monitor. Mtu ashamalizana na deni, atumie simu yake. Na ni makampuni mawili ambayo yako na plugin mbaya. Kama hamtafanya hiyo mpango, tutawaanika sasa na watu wataacha kutumia hizo simu. Mnaumiza Wakenya. Simu ya 15,000 unanunua na 30,000 na hiyo simu unatumia 2 years imekufa. Haiendi more than 2 years, imekufa. Hasara gani hiyo?